Kwa maana atakaye kupenda maisha
He who love life
na kuona siku njema.
and see good day.
Yaani ukitaka uyakutane na maisha na maisha yako yabadilike na uione siku njema, uwe na Jumapili njema.
If you want to encounter life and your life change and you see a good day, have a good Sunday.
Hivi unajua maneno yanaharibuki siku za watu.
You know, once destroy,
Na ndio maana ukiona mtu anakuletea maneno mabaya amekuja kuharibia siku yako. Anasema atakaye kupenda maisha na anayetaka kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila.
and he would like to see good day, he have to refrain his tongue from doing evil and his lips from speaking deceit.
Unanielewa ninachosema?
Do you understand?
Wangapi wanapenda maisha hapa?
How many people like life?
Okay, wangapi wanapenda kuziona siku nzuri kwenye maisha yao?
How many people like to see good days in life?
Zuia ulimi wako usinene mabaya, usinene hila.
Refrain your tongue from speaking bad. Refrain from speaking deceit.
Zuia sikio lako lisisikie mabaya, lisisikie hila.
Restrain your ear not to hear evil, not to hear deceit.
God is always possible
Mungu mara zote yuko chanya.
na endekezi sauti za kipuuzi.
He does not entertain stupid voices.
Wako watu wamepoteza vibali kwa sababu ya roho ya maneno.
Some people lost the favor because of the spirit of words.
Niliwaambia namna sikio lilivyo.
I told you how the ear is.
Ukisha kuwa hapa wewe sasa ni mfano.
When you are here, you become a teaching aid.
Onyesha hii sikio la huyu ndugu.
Now show, you
Ili sikio linafanana, unaona miguu ya mtoto huku juu, kichwa cha mtoto hichi huku chini.
will come to see that this ear is shaped like the this.
Unaona? Maana yake nini? Kila unachokisikia kitatunga mimba
Whatever you hear will conceive and will give birth.
na kitazaa. Cha msingi, epuka kusikiliza takataka.
The most important thing is avoid hearing useless words.
Watu wameharibikiwa maisha yao kwa sababu ya masikio.
People's lives are destroyed because of the ears.
Masikio ya utafiti.
Ears of investigation.
Vingine hata havikuhusu, lakini unataka.
Some of them don't concern you, but you want to hear them.
Yaani kuna watu wanasikiliza maneno mpaka wanachanganyikiwa.
Some people listen to words until they get confused.
Unamkuta mtu anaongea vitu usivyovielewa.
Someone talking things you don't understand.
Anaongea hichi, anakanyaga hichi, anakanyaga hichi. Njia mojawapo shetani anatumia, nitakuonyesha leo, kuvuruga fahamu za watu ni roho ya maneno.
It's talking one. One means Satan used to destroy understanding of people is the spirit of words.
Ngoja nikuonyeshe kuhusu roho ya maneno na kibali.
Let me show you about the spirit of words and the favor.
Adui hutumia roho ya maneno kuwadhoofisha watu.
The enemy used the spirit of words to weaken people.
Yaani lijitu la nguvu linaweza likakimbia.
The giant can run away.
Elia aliambiwa kesho miungu na wanifanye mara 7 kama sitakufanya wewe.
Elijah was told, tomorrow, then God do me 7 times if I don't cut your head.
Alikimbia au kukimbia? No matter how giant you are, if you entertain these words, you must be defeated.
Haijalishi ni kitu kubwa kiasi gani, ukiendekeza maneno tu lazima ushindwe.
Ndio maana ukiwa jitu la zito la imani lazima uwe na kifuli cha kupokea mashutumu.
That's why on a giant of faith, you must have a mind of receiving accusations.
Wanagonga inarudi, wanagonga inarudi.
They hit you and come back.
Sasa wanakusema, ukisema unalia.
They speak to you one word and you cry.
Hey, hey.
You begin to cry.
Ngoja, wanasema I need personal healing. Mbona huonekani?
Why don't we see you?
Niko kwenye personal healing.
Nipo katika uponyaji binafsi.
Kanisani hauji, niko kwenye personal healing.
You don't come to church. Nipo katika uponyaji binafsi.
Mbona hufanyi tena huduma? Personal healing, nimechomwa, nimechoma, moyo umechoka.
You don't do ministry. Nipo katika uponyaji binafsi. My heart is tired.
Ukiona una sifa ya namna hiyo, ustahili kuwa mtu mkuu.
When you have such a character,
Because greatness attract attack.
unajua ukubwa unaleta mashambulizi.
It attract attack.
Inavuta mashambulizi.
Yeah. You never be great until you attack though.
Hauwezi kuwa mtu mkubwa mpaka pale unaposhambuliwa.
The more you become great, the more you are attacked.
Unavyoendelea kuwa mkubwa, ndivyo unapata mashambulizi mengi zaidi.
Wewe ukishasikia maneno mpaka tumbo la kuharisha,
When you hear words, you feel like running stomach.
tumbo linakaa hivi.
Running stomach.
Ui, ui, ui. Unatafuta wa kumshirikisha.
You are looking for someone to share with.
Wewe unafikiri maneno yanaishaga kwa kushirikisha mtu?
You think that words end by sharing.
Ni kama mtu anapuliza moto kwenye mafiga yale.
It's like someone blowing fire.
Ukiona unasemwa alafu na wewe unaita wa kuwaambia,
When people accuse you with words,
yule unayemwambia naye hujajua anafurahi na yeye anaenda kumwambia mwingine.
the person you share to goes to tell the person.
Umepagusa penyewe, umepagusa koleza, koleza, koleza.
So they're asking you fuel more, more.
Maneno tunayashughulikia huko sirini.
We deal with words in the second place.
Wewe, hao watu ni washamba sana kwenye ulimwengu wa roho.
And these people are so primitive in the spiritual realm.
Wanadamu wasikusumbue. Mimi unitishi na maneno.
Men should not trouble you.
Nina mahali na kupeleka utanisahau miaka 200.
I take you to a place where you'll forget me 200 years.
Hujanielewa nilichosema?
You understand what I'm talking about?
Ninakuchukua, ninakuingiza mahali utakuwa unawaza kulisema, unasahau unachotaka kusema.
I take you and I put you somewhere. You'll be speaking, you'll be thinking something, you'll forget.
Unasema, hivi ni kwanza niongee nini tena? Ni evangelist unataka kumsema.
You want to speak about evangelists, but you forget about it.
Najua mahali pa kukuweka.
I know where to place you.
Ujue kujikuta kuna mtu unamsema unamsema alafu unashangaa umesahau unachotaka kusema.
Have you found yourself you speak against someone and then you forget of that person?
Jua huyo mtu ni wa maombi huyo. Na kama sio wa maombi ni mchawi mzuri.
That person is a prayerful man or is a good wizard.
Umeelewa ninachosema? Kama si muombaji ni mchawi mzuri.
If not a good prayer person, then is a good wizard.
Umekaa kikao, unaongea, ila unataka kusema namna hii.
You're in a council. You want to speak your word. I don't know who are talking to, who are talking about.
Tunamwongelea nani tena?
Who are we talking about here?
Ah, hey.
It was so and so.
Hey. Kuna kitu nikikumbuka nitakwambia. Utakumbuka wapi saa ngapi?
There's something. If I remember, I'll let you know. But when will you remember that?
Mwangalie jirani yako, mwambie wanadamu ni wadhaifu sana tukiwaleta rohoni.
Look at your neighbor, tell your neighbor, men are so weak when you bring the place.
Wao wanakusema vibaya na wewe unaanza kuchochea. Ni kama jamani mmesikia walivyosema. Jamani, jamani. Ni kama unachochea.
The gospel against you is like you are fueling that. You are adding more.
Roho ya maneno ilimsababisha shujaa la vita Eliya,
The spirit of words caused the warrior Elijah,
mtu aliyeua manabii zaidi ya 100 ngapi wa Baali.
a person who killed many prophets of Baal.
Neno lilipotoka alienda akajificha.
When the words came out, he hid himself.
Wewe ambaye umedhoofishwa na roho ya maneno, leo Bwana atakutia nguvu.
They're not weakened by the spirit of words. The Lord will strengthen you.
Utaenda juu zaidi ya waliokusema.
You go higher than people who spoke against you.
Roho ya maneno huvuruga fahamu za watu.
The spirit of words frustrates the minds of people.
Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa na kichwa kilichotulia,
If someone had a calm mind,
ngoja asikie maumbea,
now when they hear the gossips,
utaona na act kama chichi, kijinga jinga tu.
you see, they act like a fool.
Kama ni mke asalimii tena.
If it's a wife, you want to greet again.
Mama fulani unaendeleaje?
Mama so and so and so, how are you?
Salama.
Okay.
Baba fulani unaendeleaje?
Father so and so and so, how are you?
Salama. Mbona unanijibu hivyo? Unataka nikujibuje?
Why do you answer me like that? It's so coward.
Tuite sabufa hapa tuongee.
In what manner do you want me to answer you?
Wewe mimi nimekujibu. Naona tu una matatizo yako, unanitafuta tafuta. Leo unaona unanitafuta.
I've answered you.
Umeshaharibiwa ufahamu.
I think you have your own problem, your own issues. You don't know your mind have been frustrated.
Roho ya maneno inavuruga fahamu za watu.
The spirit of words frustrates the minds of men.
Nimeona makanisa yanakufa kwa sababu ya roho ya maneno.
I've seen churches dying because of the spirit of words.
Nimeona watumishi wanashindwa utumishi kwa sababu ya roho ya maneno.
I've seen ministers fail because of that.
Fahamu zao zinaharibika.
Their minds are frustrated.
Kila ukikaa ni kama yale maneno yanapita kwenye tape.
Every time, it's like those words ruminating in your head.
Umenielewa? Wewe unajikuta wamekusema alafu yale maneno kama yanajirewind.
Every time, like the words ruminating your words all the time.
Umesikia tu anasema na unasikia fulani ndo anasema.
You even heard them saying, and you heard so and so is saying.
Kama umesikia ni evangelist mfano, ingawa ana mambo ya kimbea mno, ana umbea umbea, lakini ukisikia evangelist amesema, kila ukikaa ukitafakari yana rewind kwa sauti ile ile ya evangelist.
If I heard, for instance, evangelist, although does not have these gossip things, does not have these gossips, but when you heard evangelist saying,
Sema amina.
every time you meditate, the spirit of words, the one who loved life and see good days,
Atakaye kupenda maisha na kuziona siku njema za maisha yake, halo, auzuie ulimi wake usinene hila, wala asitamke mabaya juu ya wengine, azuie na sikio lake.
he must restrain his tongue, not speak evil, no, to not speak deceit. Should even refrain the ear.
Mtu ukiona anakuletea habari mbaya, mwambie ishia hapa.
When someone bring you bad news, say stop and hapana.
Hey! No, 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 no. Sitaki kusikia.
I don't like to hear that.
Na mimi nataka sana nisikie kile Mungu anachosema.
I want to hear more what God says.
Umbea peleka kwa mume wako.
Gossip, take it to your husband.
Mkitaka kujiona wewe na mume wako mtafika mbali kiasi gani, angalieni mnavyoongelea watu.
If you want to see how your husband and you will reach far, see how you talk about other people.
Vile vikao vya chumbani, sema amina.
Those meetings in the room, where do you start from?
Maneno yanavuruga fahamu.
Words frustrates minds.
Ule ulikuwa unamuona wa maana unaanza kumuona na
The person you consider important now, you begin to think like,
ni jinga kabisa hii.
is a fool.
Ukimwona namna hii, kama uliambiwa alizini, unamuona akiwa uchi, sema amina.
When you see the person, if you are told the man fornicated, you see him naked or her naked.
Alizinije huyu naye?
How could he do that?
Unamvua koti,
Now you strip off the jacket, you strip off the, then you say,
unamvua, jamani. Ufahamu umeharibika.
the understanding is corrupted.
Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, hauzuie ulimi wake usinene mabaya.
Midomo yake isinene hila,
Naache mabaya,
atende mema, atafute amani, aifuate sana.
Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema,
auzuie
ulimi wake.
Mabaya,
Atende mema,
tafute amani, aifuate sana. Mara ya mwisho, atakaye kae kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene
usinene mabaya, na midomo yake isinene hila, na aache mabaya, atende mema,
atafute amani, aifuate sana. Ngoja nimalizie kuhusu maneno. Hii ni mbaya zaidi.
This is
Roho ya maneno
the spirit of words
huvuruga mwelekeo wa mtu.
Destroys someone's direction.
Direction. Umenisikia nilichosema?
Do you hear this?
Moja ya athari ya roho ya maneno, maneno yanavuruga mwelekeo.
One of the impact of the spirit of words, they misdirect the direction.
Mmekaa wewe na mke wako mnapanga maendeleo.
With your wife, with your husband, you are planning development.
Wambea nao wamepanga kuleta mumbea.
The gossipers also plan to bring in gossip.
Yale maneno yakishaingia tu kwenye ndoa yako namna hii, eh?
When the words enter in your marriage, the direction of a marriage is destroyed.
Mwelekeo wa ndoa yako unaharibika. Umekaa na huduma yako unapanga kwenda mahali fulani.
In your ministry, you plan to go somewhere.
Hello? Yale maneno yanaanguka puu.
The words drop down, poof.
Maneno yanawapotezea watu direction.
The words make people to lose their direction.
Anasema na tumpige kwa ndimi zetu.
Let's attack him by our tongues.
Ukiona mtu anakushambulia sana, alafu watu wengi hawajui, ngoja nikwambie leo.
When someone attacks you very much, people don't know. Let me tell you today.
Wachawi wakikuloga sana rohoni wakaona wamekushinda, umewashinda, huwa wanairudishaga vita mwilini kwa maneno.
When wizards bewitch you in the spirit and you overcome them, normally now they now take the battle in the flesh through words.
Nani amenisikia nilichosema? Kwa hiyo unaweza ukashangaa ghafla watu wameanza kukuchafua, watu wameanza kusema vibaya.
You can be surprised immediately. People begin to defile you. People begin to speak gossip against you.
Wanachotafuta ni nini?
What they're looking for is for you to lose direction.
Upoteze mwelekeo. Ukishapoteza mwelekeo umeharibikiwa.
When you lose your direction, you are destroyed.
Wako watu walitolewa mpaka madhabahuni,
Some people are even given to the altar. They were dedicated because of gossips.
walitolewa kwa umbea. Umeasikia?
Have you heard?
Umeasikia?
Have you heard that?
Umeasikia? Nataka nikwambie kuwa makini na mtu anayekuletea nimeasikia.
Be careful the person who tells you, have you heard about that?
Mwambie kaa mbali na mimi.
Tell them, stay away from me.
Kama wewe una maisha, mimi sina maisha nje ya Mungu. Kaa mbali na mimi.
If I've got life, I've got no life outside God. Please keep a distance.
Wengine wameshaharibikiwa huko walipotoka.
Some are destroyed where they come from.
Roho ya maneno inavuruga ufahamu,
The spirit of words frustrates the understanding.
alafu unapoteza kibali chako.
And then you are losing your favor.
Mwe kupigwa na maneno, alafu unatakiwa ukapresent kesho ofisini,
And when you hit by gossips, and tomorrow you're supposed to submit something in the office.
alafu ufanye vizuri, utaanzia wapi?
And to do well, you cannot.
Ufahamu unaharibika.
The understanding is corrupted.
Na nawapa assignment, nikimaliza ibada, hata kama ulipo kanisani ukarudie tena, isikilize kuanzia mwanzo wa mafundisho haya.
And I give you assignment. If I finish, you go and replay this.
Sikiliza tena. Maneno ya mabaya kwa sababu yanavurugaga fahamu za watu.
Words are bad because they frustrate minds of people.
Moja ya viumbe usiviendekeze ni viumbe vyenye maneno.
One of the creatures you want to entertain are those with words.
Na moja ya sifa ya maajenti ni wambea wambea.
One of the character of the agents, normally they are gossipers.